Karibuni ndugu watazamaji, niliyoko hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na elimu zetu, tunaendelea na tiba zetu ambazo tumezoea kupeana hapa kwenye chaneli yetu na kwenye TV yetu ya Dr. Chikalamoto. Kitu kikubwa ninachowaomba muendelee kusubscribe chaneli yetu ili muendelee kupata elimu mbalimbali na tafsiri mbalimbali zilizopo katika hii chaneli yetu. Siku ya leo ningependa, niko kwenye mfululizo wa vipindi vyetu, vipindi vya ndoto. Ni vipindi ambavyo ninapenda kuwaleteni sana vipindi hivi kwenye chaneli yetu, viwe vingi vya kutosha, ili muwe mnapata elimu ya aina mbalimbali, kwa sababu ni maswali mengi ninayoyaulizwa, ninayoambiwa. Kwa hiyo inabidi niwape elimu, kwa sababu wakati mwingine linapokutokea jambo wewe mwenyewe ujue hili jambo limenitokea lina maana fulani, ni kwa sababu fulani. Siku ya leo ningependa niwatafsirie ndoto yetu moja ya mtu. Unaweza ukaota usiku kwenye ndoto ukaona kuna mwembe ambao una matunda mengi, una matunda mengi sana. Ukiota mwembe, achana na mwembe tu, mtu wote hata kama ni mpera, ukaota umejaa matunda mengi na ameiva, ukaota machuma nani, ukaota mapera mengi yamejaa na ameiva, ujue kwamba msimu huo au wewe unakwenda kwenye kipindi cha mafanikio, unakwenda kwenye kipindi cha baraka, unakwenda kwenye kipindi cha neema, unakwenda kwenye kipindi cha kuinuliwa. Kwa hiyo utakapoota usingizini mti umependeza, una matunda yaliyopendeza, yameiva, yamependeza sana, elewa ndugu yangu, uko kwenye kipindi hicho, ni kipindi ambacho ni cha mavuno kwako, au mwaka huo utaingiza faida kubwa katika biashara yako, utaingiza kipato kikubwa katika kazi zako. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kuandaa, jinsi ya kusafisha njia ya kufikia kwenye hayo mafanikio, ya kufikia kwenye hiyo neema ambayo umeonyeshwa kwenye ulimwengu wa ndoto. Vile vile unaweza ukaota mti huo huo, lakini ukawa una mapengo sana, una matunda tunda moja moja, mti ambao matunda hajashikana sana, au maembe, lakini ni maembe ambayo yako mbalimbali, sio mengi. Vile vile inakuja kwenye maana hasi ambayo ni kwamba safari hiyo utapitia kwenye changamoto sana katika biashara yako, utapitia kwenye changamoto sana katika mambo yako na katika kazi yako. Utapata migogoro mingi sana katika kazi yako au katika kampuni yako. Utakutana na vikwazo kutoka kwa watu wafanyakazi wenzako, kutoka kwa mabosi wako na kutoka kwa watu wanaokuzunguka. Utakutana na vikwazo sana. Kwa hiyo yote ina maana za aina tofauti, kwamba ukiota mti umejaa matunda ujue ni nyakati za neema. Na hapo awali nishawaeleza vitu vyote hivi vina ufumbuzi wake. Ukiota neema, ebu jiandae, ebu fanya ibada sana, nenda kafanyiwe visomo au nenda kwa mtaalamu ambaye unajua atakutolea mazohari hayo, atakutolea mazongo, atakusafishia njia ili uwe tayari kuipokea hiyo neema, ili uwe tayari kuipokea hiyo riziki, ili uwe tayari hiyo riziki iweze kukukuta katika ukubwa ambao unatakikana. Kwa hiyo usione tu kwa sababu nimeota hii ndoto nitapata hizo neema, kwa sababu yawezekana ukapata hizo neema moja kwa moja, lakini nataka niwaambie hii dunia ilivyoumbwa imeumbwa na changamoto nyingi, imeumbwa na kuna watu ambao wanapinga riziki za watu, wanaua ndoto za watu, wanaua mafanikio ya watu. Kwa hiyo kwenye mafanikio adui wanakuwepo wengi sana. Kwa hiyo ili usikutane na hao maadui, hebu jitahidi kujiwekea ulinzi, jitahidi kujiwekea vitu vitakavyokufanya wasiweze kukushika, wasiweze kukugusa, wasiweze kukuweza, wasikuweze kwa jambo lolote, uwe kwa uchawi, iwe kwa majungu, maneno mabaya, iwe kwa fitina. Kila unapompelekea mtu fitina, zile fitina zinaonekana mtu anamuona ni waajabu tu. Kila unapoletewa uchawi, huo uchawi unakuwa hauna lolote. Na uchawi mwingine nishawaeleza katika vipindi vyangu, hata maneno ni uchawi. Mtu anapokuongelea ubaya, unafika huko anakuongelea ubaya, unaweza ubaya unageuka unakuwa ukweli.
Kwa hiyo nataka niwaambie vile vile hata huyu ambaye umeota una matunda, mti una matunda machache, ni kitu cha muhimu sana. Utakapoona ndoto imekujia kama hivyo, hebu nitafute turekebishe hayo mambo ili biashara yako, kwa sababu unaweza kuwa umeshafika kwenye kiwango kikubwa alafu ukaota ndoto hizo ukakuta kwamba unaenda kuanguka. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kusubscribe chaneli yangu ili muendelee kupata elimu mbalimbali, ili muendelee kupata tafsiri mbalimbali, na ili muendelee kupata tiba za aina mbalimbali.